Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wapenzi watazamaji na wasikilizaji, leo tumekuja kwa Sheikh Ramadhan ambaye tunamfahamu msomaji wa Qur'ani wa kimataifa, na leo tumekuja kuyafahamu mambo mawili matatu ambayo watu wengi hivi sasa mtandaoni au sehemu mbalimbali mitandao ya kijamii yanawatatiza namna ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo tutakwenda kulifahamu jambo hili kwa upana zaidi kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Ramadhan. Kwanza kabisa tupate mambo mawili matatu kutoka kwake, tulifahamu jina lake kwa upana zaidi. Naam Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Abdul Majid,
Naam, kwanza kabisa tungependa tufahamishe jina lako kwa ukamili, unaitwa nani?
naitwa Ramadhwan Mussa Isa Ibrahim. Hilo jina langu kamili kabisa.
Masha Allah. Naam.
Naam.
Sasa leo tunataka tufahamu namna ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam.
Masala ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masala ambayo yana jamii yetu tatiza katika jamii, na wengi tunatatizika katika swala hili pindi pale tunavyoliambatanisha hili jambo na maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam, yani mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Na hapo ndo kuna ugomvi ambao unatokea katika jamii zetu. Watu katika upande wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanakubaliana kuhusu kumswalia Mtume, hawapingi hili swala la kumswalia Mtume, lakini upingaji unatokea katika namna, kaifia ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa mafundisho yake mwenyewe. Kama leo tukiangalia katika jamii yetu, watu tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ambayo sio ile ambayo yeye amefundisha. Imekuja hadithi ikielezea namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza hili swala la maulidi ni swala ambalo lina ugomvi. Ugomvi wake kwamba ile namna ya kumswalia Mtume au namna ile ya kusherekea yale mazazi ya Mtume ndio kuna ugomvi. Lakini swala la kumswalia Mtume, hili swala halina ugomvi wala hakuna kipingamizi katika hilo. Ni jambo ambalo linajulikana, lipo wazi, na namna ya kumswalia Mtume kwa mujibu wa mafundisho yake. Hadithi zimekuja nyingi, lakini miongoni mwa hadithi ambayo tutaishi nayo leo kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hadithi ambayo wamepokea Abdurrahman, an Abdurrahman bin Abi Laila qal, kutoka kwa Abdurrahman bin Laila mtoto wa Laila amesema laqiyani Ka'b ibn Ujra, alikutana na mimi Ka'b bin Ujra, faqal, akaniambia au akasema yule Ka'b, ala uhdi laka hadiyatan, hivi nisikupatie zawadi hadia? Akamwambia, maana namuuliza swali hili kwamba maana yake, je, nikupe hadia ndugu yangu? Na tafsiri yake kwamba ndiyo nipe, lakini hakujijibu, bali aliendelea kutoa hiyo hadia ambayo anataka kumpatia ndugu yake huyu Ka'b. Akamwambia, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya nabii mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, kharaja alaina, alitoka kwetu, alitutokea sisi. Faqulna, baada ya kutoka kuja kwetu tukamwambia mtume, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, qad alimna kaifa nusallimu alaika, tumeshajua sisi namna ya kukusalimia, kukusalimu. Fa kaifa nusalli alaika, je, namna gani tukuswalie? Maana namna ya kukusalimia tunaijua, lakini namna ya kukuswalia hatuijui. Waangalie masahaba jinsi walivyokuwa wacha Mungu, wakiona jambo la kiibada hawalifanyi mpaka wapate mafunzo na maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume yeye ndiyo hii dini imeshuka kupitia yeye kutoka kwa Jibril alayhi salam. Kwa hiyo baada ya kumuuliza Mtume namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha namna ya kumswalia, akawaambia hivi. Faqal, Mtume akasema, Qulu, semeni hivi, Allahumma salli ala Muhammadin, ewe Allah mtakie rehma. Na hapa sala maana yake ni kumtakia rahma Mtume, yani Allah amtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Allahumma salli ala Muhammadin, ewe Allah mtakie rahma mtume wako Muhammadin, kama wa ala ali Muhammadin, na juu ya familia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wabarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na hii ndiyo namna sahihi ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo namna hii watu wengi katika zama zetu au jamii yetu tumeipoteza namna hii, na tunafanya tunavyojua sisi, na hapo ndo kuna ugomvi unatokea baina ya watu wa sunna ambao wanaitwa mawahabi na wale watu wasiokuwa wa sunna. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika namna ya sahihi ya kumswalia Mtume ndiyo hii hapa, kama tulivyoona katika hadithi hii iliyopokewa na Abdurrahman, ambayo hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ni hadithi sahihi kabisa. Kwa hiyo hivi ndio tunatakiwa sisi tumswalie Mtume. Na kwa wafahamiani wanafahamiana pale, lakini pia wanasoma historia mbalimbali za kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakula pale vyakula na kushereheka kwa namna tofauti tofauti. Ukiangalia kwa dhahiria yake kama nilivyosema hapo nyuma, ni jambo zuri, lakini swali linakuja, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam swala hili la kukusanyika kwa pamoja na kupika vyakula na kuimba kasaid mbalimbali, yeye ameshawahi kufanya? Kwa hiyo jibu litakuja vipi? Hajawahi kufanya. Je, yeye mwenyewe alikuwa hapendi kusifiwa au kuswaliwa kama hivi? Je, aliwaamrisha au aliwafundisha maswahaba wake wamswalie namna kama hii? Jambo linakuja hapana. Na ndio maana tumeanza kueleza namna sahihi ya kumswalia Mtume kama alivyofundisha yeye mwenyewe. Na ukitaka kufurahia mazazi ya Mtume, Mtume alikuwa anafunga, na wewe funga shekhe, kama unataka kufurahia. Lakini namna hii ambayo sasa imetokea katika jamii yetu ya kukusanyika na kufanya mambo mbalimbali, hili swala ni swala ambalo tunaweza kusema au tunasema kwa kukiinua kifua ni swala ambalo watu wamelizusha. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kiufupi tunasema limezushwa na watu, baadhi ya watu ambao wasiotakia kheri dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufanya na hakuna mafundisho yoyote yanayotoka kwake ya kuonesha kwa alifanya namna hii ya kusherehekea mazazi yake. Lakini pia ndugu yangu Sheikh Salim Abdul Majid, ukiangalia masahaba wa Mtume ambao hawa masahaba ndo walikuwa wenye mapenzi makubwa kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam kuliko hata sisi ambao tunafanya haya mambo. Wao pia hawakuwahi kusherekea kama hivi. Lakini pia sio masahaba tu, ukiangalia pia wale tabi'in waliowafuata masahaba hawakuwahi kufanya hivyo vitu. Lakini ukiangalia pia wale maimamu wanne, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i rahimahumullahu jamia, wote hawa hawakuwahi kufanya. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, wote wanne haijapokelewa nususi kutoka kwao kwa kuwa wamefanya.